Sasa tutakwenda kuweka wakfu, tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Kama mnavyoona eneo letu, tutaweza kwenda wachache. Nitaomba maaskofu wote wa majimbo na nitaomba wakurugenzi wote wa idara, tutakwenda nao pale pamoja na wote tuliopo kwenye meza kuu. Tutaweka jiwe la msingi na wote tutashirikiana pamoja katika dua na katika sala. Na baada ya kuweka jiwe la msingi tutarudi hapa kwa ajili ya askofu wa jimbo kuahirisha ibada. Naomba sasa tusimame. Naomba praise team, Bwana uliyewaita watakatifu wako. Amini, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu. Kukombolewa, kukombolewa na furaha,
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwe.
Imba kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Najua, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwe. Imba kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Baba wa Bwana wetu Yesu, tazama sasa tuko mbele zako kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi wa chuo hiki cha North Eastern Bible College. Tunaomba utawala wako na usimamizi wako katika ibada hii. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Katika mwongozo wetu wa kuweka jiwe la msingi, mimi nitasoma eneo moja
I will be reading one portion,
na kisha ninyi wote mtaitikia tunaweka jiwe hili la msingi.
and the rest of you will be responding, we lay this foundation stone.
Sasa tunaanza dua yetu.
So we begin our prayer.
Hebu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
The stone rejected by
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
the
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia.
that the Lord has rejoice and be glad.
E Bwana, utuokoe twakusihi.
O Lord, save us.
E Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Blessed is he who comes.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
I bless you for
Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru.
God is the and he has given us light.
Ifungeni dhabihu
Kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza.
My God, and I will
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Watu wote tunaweka jiwe hili la msingi. E Bwana, kwa ajili ya chuo cha North Eastern Bible College ambapo Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni, watu wote tunaliweka jiwe hili la msingi.
Eastern Bible College,
E Bwana, kwa ajili ya kuandaa watumishi kithiolojia, kimaadili, kijamii na kuwawezesha na kukuza viongozi watumishi wenye elimu bora ya Kipentekoste, watu wote tunaliweka jiwe hili la msingi. E Bwana, kwa ajili ya chuo ambapo watakao lelewa watumishi bora waliohamasika na wenye mzigo wa kimisheni na uwezo wa kuanzisha makanisa yanayokuwa, yanayojitawala na yanayojiendesha yenyewe, watu wote jiwe hili la msingi. E Bwana, kwa ajili ya chuo ambapo kutawachochea wanafunzi kuwa na maisha endelevu yaliyojaa kuongozwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu na huduma inayoambatana na madhihirisho ya ishara, ajabu na miujiza, watu wote tunaliweka jiwe hili la msingi kwa lengo la kuwa na watumishi wenye uwezo na maadili ya kibibilia, watu wote tunaweka jiwe hili la msingi.
to have a college.
E Bwana, kwa ajili ya chuo ambacho watakao kitumikia wanakutazamia kurudi kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, watu wote waliweka jiwe hili la msingi. Sasa chuo hiki sio majengo peke yake, bali ni watu watakaokitumia walioamini na kuitwa kumtumikia Mungu, ndio wanaofanyika wajenzi wa hekalu ambalo Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliowekwa, yaani Yesu Kristo Bwana wetu. Watu wote naliweka jiwe hili la msingi. Sasa naomba wote, hebu tunyoshe mikono kwa majengo haya.
I ask all of us, let's extend our hands towards this
Ujenzi umeanza, bado safari ni ndefu.
construction. We still have a long journey,
Kuna majengo mengi yanayotakiwa kujengwa hapa.
many structures that are yet to be put up.
Ukamilishaji wa chuo chote utagharimu karibu dola milioni 8,
The whole school will cost
na chuo hiki kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 500.
million US dollars. Will ultimately house.
Mpaka sasa tumefanikiwa kupata dola milioni 3.5.
So far we have got,
Bado tuna mzigo wa kutafuta pesa zingine kufikia dola milioni 8 ili ujenzi wa chuo hiki uweze kukamilika.
we still figure construction of this.
Kwa hiyo tuombe Mungu afungue milango, pesa zote zilizobaki dola milioni 4.5 ziweze kupatikana.
God will open all the resources.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombee mafundi, makandarasi na maarchitect, makontrakta wa fani mbalimbali wanaofanya kazi hapa.
Let's pray for the and all the contracts and all the who will be doing the very
Mungu awawezeshe katika kazi hii na Mungu awasaidie katika ujenzi huu.
that the Lord may
Awaepushe na hatari zote na ajali zote katika ujenzi huu.
standards. God will keep them get heart in the process.
Tuombe pia kwa ajili ya ardhi iliyobaki kukombolewa, kwamba na yenyewe ikamilishwe kukombolewa katika jina la Bwana.
Also pray for the so that they can
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
become blessed.
Tuombe pia kwa ajili ya chuo hiki kinachoanza tarehe 1 mwezi wa Februari.
That is beginning in
Walimu wote wapakwe mafuta na Bwana, na tupate wanafunzi wengi kutoka ndani ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na nchi nzima ya Tanzania, hata nje ya Tanzania.
the Lord will and even outside of Dar es Salaam.
Tuombee walimu wote na tuombee wanafunzi hao. Hebu kila mmoja anayejua kuomba naye anayeamini mamlaka ya Mungu katika sala na dua, tukiongozwa na mweka hazina mkuu, wote tumpazie Bwana sauti kwa dua, kwa sala na maombi. Hebu sasa, haya tuombe sasa wote.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na mfalme wetu, wewe ambaye unatuwazia mema na wewe ambaye umesema tuishike elimu wala tusiiache iende zake, wewe ambaye ni mfadhili wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunasimama mahali hapa tukikushukuru kwa kazi kubwa ambayo tunaiona mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Kama si Bwana, TAG na iseme, kama si Bwana uliyetutetea na kutusaidia, tunaona mambo ya kushangaza mahali hapa, kwa ajili ya wanafunzi kupona, kwa ajili ya Tanzania kufikiwa na neema ya Injili. Mahali hapa patakuwa chemichemi, e Bwana. Basi tunakuomba mfalme wa amani, kwa ajili ya fedha za kukamilisha mahali hapa katika jina la Yesu. Wewe ambao umefanikisha awamu hii ya kwanza kwa shilingi milioni 3.5 na zile 6.5 zilizobakia, Bwana tunaomba utikise mazingira na kila mahali kwa ajili ya kazi ya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, wala kisiwepo chochote kitakachozuia. Tunalaani kazi za adui, tunalaani kila pingamizi za adui katika jina la Yesu Kristo, wala zisifanikiwe. Lakini Bwana, mpango wako ukasimame mahali hapa, watu ambao watapona wakapone mahali hapa, mahali hapa pakawe chemichemi. Maombi haya ya imani, tukikuamini kwamba mambo haya yote unaenda kuyakamilisha na kuyafanikisha katika jina la Yesu Kristo mwanao na Bwana wetu. Amen.
Na sasa tunazindua jiwe hili la msingi
We lay this foundation stone
kwa utukufu wa Mungu Baba
to the glory of God the Father
na kwa upanuzi wa ufalme wake
and for the extension of his kingdom
wa chuo hiki cha Northeastern Bible College,
through this Northeastern Bible College,
na kwa shukurani kubwa kwa Sam Johnson na Priority One,
and in great appreciation to John Sampson and the Priority One,
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
in the name of God the Father, God the Son, the Holy Spirit.
Amen. Amen. For the Northern Eastern Bible College
Jiwe la msingi kwa chuo cha Mashariki Kaskazini
was laid down on this 7th day of January 2024
iliwekwa siku hii ya 7 ya tarehe 7 Januari 2024
by Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali,
na Mchungaji Daktari Barnabas Weston
the General Superintendent of Tanzania Assemblies of God,
Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God,
for the glory of God and for the expansion of his kingdom.
utukufu wa Mungu na upanuzi wa ufalme wake.
Amen. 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 Asante. Wakati MC anaendelea na utoaji wa sadaka, sisi tutakuja kutoa tukirudi. Na asifiwe Yesu, ule wimbo wa shangwe mkubwa kabisa. Basi maskofu, naomba tupite gorofa ya kwanza na gorofa ya pili tuweze kuona japo mambo machache kwenye chuo chetu hiki. Usifiwe Bwana.
Oh, hallelujah. Salama, tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu.
Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Oh.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, salama. Jina la Yesu limetuweka salama.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, oh.
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Kifua mbele, tuko na Yesu. Hey, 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 hey.
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Ah, salama.
Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana. Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana. E baba yangu, e Bwana wangu, e baba yangu, ole tumeangamia. E baba yangu, e Bwana wangu, e baba yangu, ole tumeangamia. Elisha akamwambia, usiogope, walo upande wetu ni wengi kuliko hao. Elisha akamwambia, usiogope, walo upande